Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tukitia tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada yetu, dada wa taifa Mange Kimambi. Mange Kimambi bana anajilaumu sana kwa nini anadeti na wanaume ambao ni waume za watu. Anashindwa kuwa proud na mpenzi wake na kumposti kwenye siku kama ya jana, siku ya wapendanao. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa tu anaamua tu kuvunga, anachili. Mwanaume yule anaweza kumposti kwa sababu ana mke wake mwingine, lakini vile vile yeye mwenyewe anasemaga mwenyewe, anakuwa mwazi kwamba ashakataa mume wake yule ambaye yupo naye ashakataa asiwe anamposti kwa sababu akiwa mposti tu mwanamke wake atajua, umeona. Kwa hiyo lazima aifanye kuwa ni private, aifanye kuwa ni siri tu, yani hivyo inabaki tu ni mpenzi, wanakutana wao wawili kama wao, yani ile ni siri siri tu zile, lakini si mtu ambaye anaweza akajivunia akamposti kwamba na mume wangu na mpenzi wangu. Lakini dada wangu, kama ndo hivyo, kwani usitafute ambaye ni wa kwako peke yako? Kwa sababu unalipa bado ni mzuri, licha ya kuwa miaka imeenda, lakini bado una muonekano unavutia sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, ushauri wangu dada yangu, ni bora tu ungetafuta wa kwako peke yako, mpenzi wa kwako peke yako, ukaenjoy kabisa naye mapenzi kama kina Hamisa Mobetto wanavyofanya, kina Nandy, kina Wolper, kina nani, yani hivyo wanakuwa wanafurahia, wako proud na mapenzi yao. Lakini ukiwa na mpenzi ambao sio wa kwako, maana yake unakuwa unafanya vitu kwa kujificha ficha, unakuwa unaogopa nikimposti hapa mwanaume akachukia. Sometimes unatamani umposti mpenzi wako, alafu sasa yule mpenzi wako ndo ashakuzuia, sitaki shobo, sitaki ni post post hivyo. Kwa hiyo sometimes unakuwa unakata steam wewe ambaye unatamani umposti mpenzi wako, lakini ndo hivyo yeye hataki. Mimi nishawahi kuwa na mpenzi wa hivyo, alikuwa na watu wengi sana. Sasa alikuwa hataki nimweke status WhatsApp, usije akamuona kwamba hey, kumbe wewe bana una mpenzi wako mtu fulani. Kwa hiyo siku moja bana nikajisahau, nikabidi nikamweka, akamind sana, akaniambia futa mara moja, sitaki kuona uchafu kama huo. Kwa ndo hivyo, madhara kuwa na wapenzi wa watu. Kuwa na wapenzi wa watu ndo kama hizo Mange Kimambi kimemkuta, anakwambia kwamba ameumia, anatamani kuposti lakini sasa anapostije wakati ni mtu wa watu. Yeye bana ameamua kujinunulia maua na akasema kwamba akajiandikia na kupenda. Ye mwenyewe amejinunulia maua anakwambia, afu akajiandikia na kupenda, na maua akajiletea yeye mwenyewe, afu akacheka. Ameposti hiyo picha na kusema kwamba kwani kujinunulia maua na kuposti Instagram ni shingapi? Afu akacheka. Anasema basi leo ma main chick wanajiona wajanja kisa sisi michepuko hatuwezi kuposti. Akaumia sana. Sema siku iishe tu jamani, maana wanajifanya wanapendana na huku kamati ya roho mbaya tunajua ukweli. Wanajifanya wanapendana wenyewe, kupostiana, kufanyeje fanyeje, kuitana majina ya mabebi manini, wakati kamati ya roho mbaya kama akina Mange Kimambi wanafahamu ukweli wote. Nasema kwamba jamani, siku ingeisha tu mapema ili na wao warudi kwenye majukumu yao kila siku, masaidi chick wakarudi kwenye nafasi zao, lakini leo main chick wanawarusha roho kweli kweli, dada zetu kama kina Mange Kimambi. Huyu akasema kwamba wanajikuta wenyewe mtapostiwa Insta lakini out natolewa mimi, patamu hapo. Michepuko oe, tukutane hapa, tuendelee kugonga gwara. Kwamba waleo wenye waume sasa wenye wake wanapostiwa kwenye Insta story, wanapostiwa si wapi, mara WhatsApp, lakini out anatolewa mchepuko, si mpo hapo. Wasema oye, muendelee kutumika tu huku wanaume watakaowaoa wakute mabwawa, alafu mme anarudi kwake, kwa mpenzi wake na penzi linaendelea kama kawaida. Wapumbafu nyie. Wanasema kwamba kwani atanioa atakuwa bikira? Kila mtu anatumika kivyake huko, mimi natumika naye pia huko anatumia watu. Kwa hiyo tukija kuoana mimi nitakuwa na bwawa na yeye atakuwa Okay, sasa kwamba siwapate tu wa kuwaoa jamani, maana hata kuolewa tu ni bahati ya wanawake ambao ni masaidi chick. Wanasema kwamba my Valentine madam, Mange Kimambi nakupenda. Mwaka huu haujaupoa. Mwaka huu hujaupoa vibabu. Wanasema kipo tatizo hakitaki kupostiwa jamani. Mange Kimambi anasema kwamba kibabu kipo lakini sasa hakitaki kupostiwa. Unasema kwamba asante Yesu, leo dada wa taifa kanijibu, natoa yote. Anaitwa Sofia. Unasema kwamba mi changu nataka kukiposti alafu nikimute, ila design hakipostiki, ila leo kanywa kawa kama mwekundu hivi, sijui ni mposti tu jamani, ila moyo unaniuma. Unasema tunawachola tu wanavyoitwa one and only, lakini sisi tunakuwa wapenzi watazamaji, tunawaangalia tu wataishia wapi.
Wanasema kama vina muda basi wanatufanya sisi tunaonekana hatupendwi. Haya bana, ni swala la muda tu, na sisi tukifika wakati wetu tutapendwa tu. Wanasema kwamba toka nifiwe leo nimecheka. Wanasema kwamba tena ukiamua unajiwekea pesa kabisa, la jipe mwenyewe, za kupewa zina shida zake. Wanasema leo kila ukipiga simu ya mwanaume unachat naye every day anapokea mwanaume. Wife acha masiara mume ha, eh? Leo kila ukipiga simu ya mwanaume unachat naye every day anapokea mwanaume. Wife acha masiara, mume hakungwi siku moja. Wenzako wanalelewa watoto na benki account imefunguliwa. Shauri yako wewe, chunga nyumba na simu. Wenzio wanapelekwa vacation ili wasisumbue kwenye simu. Wasema bora wewe, mie nimeenda kupiga picha maua huko huko dukani, suni narusha status na caption ya kilomantiki. Yani shida kwani iko wapi? Niacheni mimi mie. Wasema nasubiri siku ishe tuendeleze zoezi la kuwaliza waume zao. Wacha wafurahie leo, lakini baadaye sisi tunarudi kwenye nafasi zetu, masaidi check. Wasema hivi mpaka muda huu naweza pata maua jamani, nikajinunulia, halafu nakaa zangu mara getini na linagongwa naenda kufungua, yani najidai kama sijui yalipotoka, yani niyapokee tu kwa mshangao kama sijui kitu, kumbe nimejinunulia mwenyewe. Maskini wa Mungu, sisi jamani tuna shida kweli kweli. Tutafuteni wanaume na sisi jamani wa kutupenda, tuacheni masiara. Wasema dada Mange, sungeandika tu unajipenda mwenyewe. Mange kutoka kuwa meni mpaka kuwa mchepuko, aisee pole sana. Wasema meni mwenyewe leo wako kama kivuli tu, watambue kuanzia saa 5 mpaka saa 9 tumefanya mengi sana. Wasema bure dada, manake nitumia herufi kubwa, tunajipenda wenyewe. Wasema haya maua ni yale ya urembo, ukamua uchukue kikaratasi, maskini uandike upachike. Aisee pole sana dada yangu. Hivi Mange ukistafu, dada wa taifa, msichana yupi atarithi kiti chako au bado hajazaliwa? Halafu acha kutoa siri ya wanandoa wenzako. Amini kwenye hii Valentine wengi wameachika. Mimi na mpenzi wangu mpaka sasa tumetoka ngoma draw, hakuna aliyemposti mwenzie mpaka sasa hivi. Mambo ni pambe tu, kila mtu anaenjoy. Sasa mama mijengo, gather here please, ngoja waje wakuzodoe uzodoke kweli kweli. Endelea dada yangu nakupenda, lakini hivyo hivyo no matter what, hata wakuseme vipi, still mimi nakupenda, kipenzi changu mwenyewe. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini hapo nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutoka channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kerry, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.